Mkoa huu una viongozi wabunifu sana. Kila ninapokwenda kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa pale nakuta ana jambo jipya. Mwaka wa jana nilipokuwa nafuatilia, wakati Mheshimiwa Jabiri Shekimweli mkuu wa wilaya anaanzisha jambo hili la mdahalo, nilifurahi sana na nikafurahia sana ubunifu wake. Na leo nimeona kabisa kwamba jambo lile si dogo tena, limekuwa, limekomaa, lakini linatekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan juu ya kutumia nguvu kubwa na rasilimali nyingi katika kuzuia rushwa kuliko kupambana. Wala rushwa ni maadui kama maadui wengine. Kupambana nao kwa kuwa ile ni roho, sasa ni afadhali kutoa elimu, kuzuia zaidi, ili roho ile isiwaingie hata vijana wetu. Kwa hiyo jambo hili linalofanyika la kutoa elimu kupitia njia ya mdahalo halibaki hapa tu, kwa sababu vyombo hivi vya habari vilivyoko mbele hapa vitapeleka na kwa wengine wengi, na kwa hivyo impact yake ni kubwa sana. Niwapongeze sana Mheshimiwa Jabiri Shekimweli na kamanda wa TAKUKURU wa mkoa wa Dodoma Bwana John Joseph. Hongereni sana kwa ubunifu huu. Lakini imenifurahisha zaidi kwamba leo mmemodify zaidi, mmeingiza na dawa za kulevya kama adui mwingine katika taifa. Na kama haitoshi, mmeingiza na masuala ya haki za binadamu na utawala bora, ambaye ni mdudu mwingine mbaya anayetumaliza. Utawala bora ni context pana sana, ni dhana pana. Haya mambo ya hovyo hovyo yanayotokea, rushwa, umenunua kiwanja chako, umelipia pale jiji, unaambiwa hiki kiwanja chako na jina lako na hati unayo, unakuta mtu mwingine anajenga, naye unamkuta ana hati. Ni kukiuka utawala bora. Umeenda kupata huduma hospitali, unashangaa pale unaombwa au unacheleweshwa cheleweshwa, inaanza kona kona. Ni kukiuka utawala bora. Lakini umeenda unafanya biashara yako, unahangaika, anakuja mtu anakuambia ni afisa wa TRA, anakuwekea rekodi likubwa ili tumzungumze. Ni kukiuka utawala bora. Kwa haya yote tunayasema haya yapo katika mwamvuli wa utawala bora. Kwa hiyo kuyachanganya haya yote, rushwa, dawa za kulevya na swala la utawala bora, mmemaliza maadui wengine watatu wazito sana katika taifa letu. Na sio katika taifa letu tu, hata katika dunia maadui hawa ni maadui wazito sana. Uwekezaji mwingi unafanywa, jumuiya za kikanda zinakaa na kufanya mashirikiano katika kupambana na maadui hawa. Tulipopata uhuru mwaka 61, Mwalimu Nyerere alitangaza nchi yetu iliyokuwa imejitoa mikononi mwa wakoloni kwamba katika mambo yetu yote tufanye, lakini maadui wetu ni watatu: ujinga, maradhi na umasikini. Tangu tupate uhuru mpaka leo hii ni miaka 63.
Tumejitahidi sana kama taifa kupambana na maadui hawa watatu. Alianza yeye mwenyewe Mwalimu Nyerere na wenzake wakapambana sana. Akaja Mzee Mwinyi akapambana sana maadui hawa watatu. Akaja Mkapa akapambana na maadui hawa hawa watatu. Akaja Kikwete akapambana na maadui hawa hawa matatu. Akaja hayati Magufuli naye akapambana na maadui hawa hawa watatu. Leo nchi yetu iko katika awamu ya sita, awamu inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na yeye anapambana na maadui hawa hawa watatu: ujinga, maradhi na umasikini. Lakini kuna mafanikio makubwa sana katika kupambana na ujinga, maradhi na umasikini. Leo tumesomesha watoto wetu, tumesomesha vijana wengi, tuna shule za msingi kila pahala nchi hii, tuna shule za sekondari kila kata ya nchi hii, tuna vyuo vingi vya kati na vya juu, vyuo vikuu ni vingi kuliko wakati mwingine wote. Kwa hiyo jambo hili la ujinga kwa kiasi kikubwa tumelishughulikia kama taifa. Tunao wasomi wengi mpaka ajira zinakosekana. Tunao wataalamu wengi wenye fani mbalimbali mpaka wanakwenda kufanya kazi katika nchi zingine. Tumepambana na ujinga kwa kiasi kikubwa. Leo katika serikali za awamu zote na hata serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, tumepambana sana na maradhi. Tumejenga zahanati kila mahala katika nchi hii, na sasa tumejenga vituo vya afya na kuviwekea vifaa. Tunazo hospitali za wilaya na kuziwekea vifaa vya kisasa. Tunazo hospitali za mikoa na hospitali za rufaa. Tunaweza hata kupandikiza baadhi ya viungo vya mwili hapa hapa nchini. Katika swala la afya, kwa maana ya maradhi kama adui namba 2 toka tupate uhuru, tumeshughulika nao vya kutosha. Huduma za afya si kikwazo tena kwa Watanzania. Wanapata huduma zao za afya na kuwa na afya nzuri kwa ajili ya kujenga nchi yao. Tunapokuwa na afya nzuri na huduma zinatolewa za afya, na sisi sote ni mashuhuda, inatokana na uwekezaji mkubwa ambao taifa imefanya. Awamu ya sita imevunja rekodi kwa huduma ya afya na elimu katika kuongeza miundombinu kwa kiasi kikubwa. Na tumuombee sana Mheshimiwa Rais, kwa sababu ana bahati ya kupata fedha na rasilimali kokote kule duniani, na ndio maana popote anapokwenda anapokewa na kuheshimika sana rais wetu. Na anatuletea rasilimali, na kila wilaya ina fedha mpaka inashindwa kuzitumia. Tuwe kweli, ina fedha mpaka inashindwa kuzitumia. Mimi nikizungumzia jimbo langu la Kibakwe, wilaya ya Mpwapwa, halmashauri ya Mpwapwa, fedha zilizoingia ni nyingi kuliko kipindi chochote kule katika sekta ya afya na elimu, kiasi kwamba mnatafuta, juzi tumeletewa fedha, naambia mnatakiwa mjenge shule mpya. Sio tukaongezea sasa mjenge mpya, tunatafuta pa kuiweka hatuoni. Kwa hiyo ni sisi wasaidizi wa rais ndio tunaotakiwa kujipanga na mamlaka za serikali za mitaa kujua namna ya kuboresha utoaji wa huduma za kijamii. Lakini rasilimali kama rasilimali Kutokana na utashi, kutokana na rais wetu kuwa kipenzi cha mataifa mengine huko duniani, kila tunachokitaka kwa kweli kinapatikana. Hujasikia IMF, hujasikia World Bank, hujasikia African Development, kila mahali tukijaribu tukibipu tu na hela inapatikana. Tumepambana sana na maeneo haya mawili. Ujinga kwa maana ya sekta ya elimu imeimarika sana, na sasa serikali na kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tunataka kubadilisha, tupo kwenye mchakato wa kubadilisha mitaala ili wanafunzi wetu na vijana wetu wapate elimu inayowasaidia kuishi, watoke kwenye nadharia na wapate elimu inayowasaidia kujiajiri, lakini wapate elimu ya uwanangenzi, lakini wapate elimu ya vitendo kuliko nadharia. Na ndiko mitaala yetu inakotupeleka sasa. Maeneo haya mawili, ujinga na maradhi, tangu tupate uhuru tumeshughulika nayo sana kwa mafanikio makubwa sana sana sana. Sasa adui kutoka uhuru ambaye mwingine watatu alikuwa ni umasikini. Ukishashughulika na ujinga, ukashughulika na maradhi, umasikini unaondoka wenyewe. Na umasikini umeondoka kwa kiasi kikubwa. Kipimo chake cha umasikini ni nyumba gani wa Tanzania kwa asilimia kubwa wanaishi. Maskini duniani kote wapo, hata Ulaya wapo. Lakini unaangalia kwa kupima, kwa kuangalia maendeleo. Unaangalia watu wetu wanakaa katika nyumba za shelter za namna gani. Nyumba za majani zinaonekana sana sasa hivi. Ukipita kwenye barabara zetu hizi mpaka unafika mpakani kule na Msumbiji, mpaka unafika mpakani na Rwanda, unafika mpakani na Burundi, unaziona kwa tabu, si ndio? Zile za tembe, za nyasi, za miti unaziona kwa tabu. Kwa nini zimeondoka? Tumepambana na ujinga na maradhi na umaskini unakimbia. Unaangalia wananchi wako wanavaaje. Kuna mtu ana tatizo la kuvaa nguo hapa sasa hivi? Umasikini ni pale unapokuwa na kanguo kamoja na pengine kenyewe kametoboka toboka. Tulitoka huko. Tatizo lenu nyewe vijana wa sasa hamjui kwamba hata simu za mkononi hazikuwepo. Hamjui. Na wala sio siku nyingi. Mimi nakumbuka mwaka 96 nimenunua TV Dar es Salaam ya Philips, niliweka foleni. Duka linaitwa Top Shop pale Uhuru 96. Na kinachonikumbusha ni mashindano ya Euro 96. Na nilipokwenda nikiwa nimepanga kwenye nyumba ya mama, yule mama Chaga anaitwa mama nani yule. Nilikuwa nimepanga kwake. Nikaweka TV na kaweka kale ka area kale. Akaniambia, mwanangu, hama kwenye nyumba hii tutakuja kuvamiwa na majambazi. 96. Kwa hiyo nikataa kufukuzwa kwenye nyumba kwa sababu nimeweka TV afu nimeweka area kule Vingunguti. Bwana, tutavamiwa hapa, unatuletea matatizo. 96 mpaka leo sio mbali sana. Mpaka mwaka 2000 Dodoma hakuna showroom ya magari. Dodoma hakuna duka la TV. Mimi nimezaliwa nimekulia hapa Dodoma. Ilikuwa TV zikishuka bandarini zinaposafiri kwenda nchi za huku jirani kwenye magari, majambazi wananyang'anya TV kwenye misitu misitu hii. Halafu zinakuja zinauzwa kimagendo magendo huku mtaani. Kolinge Mungu, uongo. Lakini nenda leo kwenye shule zetu za msingi, hata kule vijijini, hakuna mwanafunzi hana viatu. Hivyo hivyo vya bei hiyo hiyo, vya buku nusu, buku vya plastiki, lakini ana kiatu na soksi. Mimi niliyesimama hapa, la kwanza mpaka la saba sikuvaa kiatu. Na nilikuwa nacheza mpira hatari sana.
Kiatu changu cha kwanza kilinunuliwa na dada yangu aliyekuwa mwalimu shule ya msingi Mahomanyika, Mwalimu Leonora Simbachawene, Mwalimu Simba wanamuita, nikiwa naenda Mazengo Secondary School. Ilikuwa inaitwa Moka na ilinunuliwa duka, mwenye duka yule sasa hivi anaitwa Peter Fashion. Wakati alikuwa bado kijana mdogo sana na kaduka kadogo hivi. Nikanunuliwa kiatu pale nikavaa kiatu hakikai mguuni, maana mguu haujazoea kiatu. Nikiwa naenda Mazengo Sekondari wakati ule Sabeg Interplan wanachimba hii mitaro mnaona inapitisha maji. Watu wanafikiri hii mitaro ya Dodoma inayopitisha maji ilikuwepo, ilitengenezwa na kampuni ilikuwa inaitwa Sabeg Interplan. Nilikuwa nikipitia Mlezi naenda Mazengo, pale Kigamboni ilikuwa pote pole pale pale pote ni mitunduru tupu. Ni mitunduru, hakuna nyumba hata planning wewe kule, ilikuwa ni mbali sana. Ilikuwa msitu katikati hapo. Ndio unafika ile St John ambaye ilikuwa zamani inaitwa Mazengo Secondary Technical Secondary School. Nikivuka pale lile korongo lile Sabeg ndio wanachimba chimba, napumzika, miguu ipumzike kwanza. Haijazoea kuvaa kiatu. Si umebanwa? Tunajaribu kuisema historia ili watu mfahamu kwamba tumetoka wapi. Na ninayesema ni mimi mwenye umri huu ambaye leo nina miaka 55. Hali ilikuwaje huko nyuma sana? Na baba yangu alikuwa ward executive officer. Sikuwa na kiatu. Leo umaskini umeondoka kwa sababu ukienda kijijini kuna umeme. Kila mtu anatazama TV. Ukienda kijijini barabara zinatengenezwa. Kila mahali greda linapita. Mimi nimeliona greda kwa mara ya kwanza toka nizaliwe nikiwa darasa la 7. Kijijini kwetu. Tumetoa kijiji cha Masa, tarafa ya Rudi kule Mpwapwa, tukahamia Pwaga. Nikaja kuliona greda nikiwa darasa la 7, ndio naliona greda. Kwa hiyo umasikini umeondoka kwa sababu serikali zote za awamu zote zimefanya kazi yake. Na tumefika katika mapinduzi haya makubwa ya maendeleo bila kuvunja amani na utulivu wa nchi yetu. Ziko nchi ili wafikie mapinduzi na mafanikio makubwa kama tuliyoyafikia sisi, ambapo leo shule iko kila mahali, huduma afya iko kila mahali, barabara inafika kila mahali, umeme uko kila mahali, na nchi imebalance yote. Ni lazima wapinduane, wapigane, wavurugane, lakini Tanzania hatukupita utaratibu huo. Katika mafanikio haya yote na tulipofikia, ni uenda wazimu tu ndio unaweza mtu ukakufanya ukafikiria nchi hii haina jambo la maana iliyofanyika. Nchi hii imefanya mambo ya maana sana. Nchi hii iko very stable. Uchumi wake unakuwa, maisha ya watu wake ni bora kuliko jana, kila siku yanakuwa bora. Baada ya kushughulika na maadui hawa watatu wa kihistoria ambao Mwalimu Nyerere alituanzishia tulipopata uhuru mwaka 61, ujinga, maradhi na umasikini. Baada ya watu kuwa wanashiba sasa, elimu wanapata, Kila kitu kinaenda vizuri, mnatizama TV, mmepata exposure, mambo ni mazuri. Wameibuka maadui wengine watatu. Maadui hao ni rushwa, dawa za kulevya, maadili, haki za binadamu na utawala bora. Hawa maadui watatu ni maadui wabaya sana wanaotafuna taifa letu. Ni wajibu wa kila mmoja tushirikiane kupambana na maadui hawa watatu wapya. Na ni vema tukasema wale watatu wa zamani wamekwisha, tumewashughulikia vizuri kwa awamu zetu zote sita za uongozi wa nchi. Kama wapo ni chembe chembe, vita ikipiganwa huwa inaambiwa kwamba mwisho wake ni hapa. Tuandike mstari kwamba tumemaliza vita dhidi ya ujinga, maradhi na umaskini. Zimebakia chembe chembe ndogo ziendelee kushughulikiwa, lakini sasa tuhamie nguvu zetu kwenye maadui hawa watatu: rushwa, dawa za kulevya na maadili, haki za binadamu na utawala bora. Hawa ni maadui watatu tunatakiwa kuwashughulikia sasa. Ninapojikuta nimekaribishwa katika mdahalo huu unaoshirikisha vijana wa shule za msingi, sekondari na vyuo vikuu, ninafahamu ndio waathirika wakubwa wa dawa za kulevya. Ninafahamu tukitaka kupenyeza uzalendo na kutengeneza watumishi bora wa kesho, ni lazima tuanze na vijana. Kwa hiyo nakupongeza sana Mheshimiwa Shekimweri, mkuu wa wilaya ya Dodoma na muasisi wa jambo hili, na kwamba umeweza kumaintain na kuhakikisha kwamba linafanyika kila mwaka. Mwenyezi Mungu akutie moyo na akubariki sana ili uendeleze ndoto zako. Na mimi naamini kwamba unayafanya haya kwa nguvu kubwa, sio kwamba umekosa majukumu mengine ya kukupa sifa, lakini unaona hili kwa sababu wewe ni mcha Mungu. Nikupongeze mkuu wa mkoa pia kwa kushirikiana na mkuu wa wilaya na kuona jambo hili pamoja na shughuli zako nyingi unaliona ni zuri na la maana, na ndiyo maana umekuja. Niwapongeze taasisi zote, madawa ya kulevya, haki za binadamu na taasisi ya rushwa, kwa mashirikiano haya mliyoyafanya na kuhakikisha kwamba tukio hili linaendelezwa na linaendelea kuleta mwangwi kwa wengine wengi, ikibidi sio tu kwenye mkoa kama alivyosema mkuu wa mkoa, ni kwa vile yeye anazungumzia mkoa wake kwamba sasa wilaya zote zifanye hili, lakini mimi nadhani kwa nafasi yangu niseme kama ingeenda mikoa yote ingekuwa jambo zuri zaidi. Niwashukuru sana wataalamu wetu na secretariat ambao mtasimamia mdahalo huu. Ninaamini matokeo yake yatakuwa mazuri, na ushindani huu ni kwa nia ya kupeleka message kwa umma juu ya kazi tulionayo ya kupambana na maadui wapya hawa: rushwa, dawa za kulevya na maadili na haki za binadamu na utawala bora. Niwashukuru sana walimu wa shule za msingi mlioko hapa, naomba msimame, na wa sekondari na wa vyuo naomba msimame. Ni wa recognize kwa kweli, tunawapongeza sana na kuwashukuru sana kwa kuwaleta wanafunzi hawa katika mdahalo huu ambao nia sio kuja, ni kupeleka ujumbe kwa wengine. Ninaamini mdahalo huu utarushwa live, lakini pia utajengewa misingi itakayekuwa rahisi kupeleka ujumbe na kuelimisha wengine, ili iwe sambamba na sawia kabisa na maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan Kwamba tuongeze nguvu katika kutoa elimu ili kuzuia rushwa, ili kuzuia matumizi ya dawa za kulevya na matendo mengine yanayohusiana na utawala bora kuliko kupambana yanapokuwa yametokea. Niwashukuru sana wote ambao mmehusika katika jambo hili, ukiwepo wenzetu kamati ya ulinzi na usalama zote za mkoa na wilaya, lakini brass band, hamjafanya kazi ndogo. Hii inaonesha ambavyo mmelipa tukio hili umuhimu mkubwa. Nimalizie kwa shukuru wote kwa kuja kwenye tukio hili na niwatakia kila la heri katika mdahalo huu ambao tunaamini utaenda kutoa elimu na kwa watu wengine wengi nchi nzima. Na baada ya kusema hayo, nitamke rasmi kwamba mdahalo huu kwa mwaka 2024 nimeufungua rasmi. Asanteni sana.
TAKUKURU mkoa wa Dodoma kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya pamoja na wadau mbalimbali wa mapambano dhidi ya rushwa katika jiji la Dodoma, tumeandaa mashindano ya mdahalo kwa mwaka 2024 na mdahalo ambao kwa muda mfupi ujao tunatarajia utafanya uzinduzi wake. Mdahalo huu utashirikisha shule za sekondari, shule za msingi, vyuo vya kati na vyuo vikuu vilivyopo katika jiji letu la Dodoma. Washiriki wa mdahalo huu ni wanachama wa klabu ya wapinga rushwa ambao pia kupitia klabu hizo wananchi wataelimishwa kuhusu madhara ya rushwa, athari za dawa za kulevya na masuala ya maadili. Mheshimiwa mgeni rasmi, mashindano ya mdahalo huu wa mwaka 2024 utakayoyazindua leo ni matunda ya uanzishwaji kwa klabu za wapinga rushwa katika nchi yetu ya Tanzania ambacho kulianzishwa na TAKUKURU tangu mwaka 2007. Na lengo la kuanzishwa kwa klabu hizi na TAKUKURU hapa nchini ilikuwa ni kuwajengea moyo wa uzalendo vijana na kuwajenga katika uadilifu, kuongeza uelewa wa vijana katika makosa na ubaya wa rushwa, kuwajengea uthubutu na ushiriki wao katika kuzuia na kupambana na rushwa. Uanzishwaji wa klabu hizo ulitokana na TAKUKURU kuamini kwamba vijana katika taifa lolote ni rasilimali muhimu na chimbuko la mabadiliko. Hivyo kuna umuhimu mkubwa wa kuwarithisha maarifa, uadilifu na moyo wa uzalendo katika kundi hili. Hivyo kutokana na imani hiyo na kwa kuzingatia umuhimu huo, kundi hili la vijana hususan wanafunzi katika maendeleo, jitihada za uanzishwaji wa klabu hizi za wapinga rushwa mashuleni zilianzishwa. Na kama nilivyosema, mwaka 2007 zilizinduliwa rasmi na aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa wakati huo, Profesa Edward Gamaya Hosea, na uzinduzi ulifanyika katika shule ya sekondari Makongo jijini Dar es Salaam. Katika mkoa wa Dodoma mpaka sasa tangu kuanzishwa kwa klabu hizi za wapinga rushwa mashuleni mwaka 2007 tuna jumla ya klabu za wapinga rushwa 1081, kwa maana kwamba shule za sekondari, shule za msingi tunazo klabu 780, shule za sekondari tunazo klabu 274 na vyuo 27, ambapo katika wilaya ya Dodoma tuna jumla ya klabu 176, kwa maana kwamba shule ya msingi tuna klabu 120, shule za sekondari 60 na vyuo 17 za wapinga rushwa. Na lengo la kuanzisha klabu hili, lengo kama nilivyosema, ni kukuza ushiriki wa jamii katika mapambano dhidi ya rushwa na kupanua wigo kwa kuanzisha klabu zingine. Na mwaka 2013 tulianzisha vilabu vya wapinga rushwa katika shule za msingi kuanzia wanafunzi wa darasa la 4 sanjari na kwenda mpaka vyuo vikuu. Mheshimiwa mgeni rasmi, klabu za wapinga rushwa zina manufaa makubwa ikiwa ni pamoja na kuwajengea wanaklabu uwezo wa kutambua wajibu wao wa ushiriki katika kuzuia na kupambana na rushwa, kuhamasisha jamii kutojihusisha na vitendo dhidi ya rushwa, kuwa wajasiri wa kutoa taarifa za vitendo vya rushwa kwa mamlaka yanayohusika ikiwemo TAKUKURU. Lakini pia kundi hili la vijana wana wajibu wa kueneza ujumbe wa mapambano dhidi ya rushwa katika jamii na kuwa wazalendo, kuwaandaa na kuwajenga kuwa viongozi bora wa kesho wanaochukia rushwa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mbinu mbalimbali katika kufikisha adhima yetu zimekuwa zikitumika, na moja kati ya mbinu hizi ni ufanyikaji wa midahalo kama ambavyo leo hii tumekusanyika hapa ili kufanya uzinduzi wa mdahalo. Aidha, kwa mkoa wa Dodoma mashindano haya ya midahalo yamekuwa yakifanyika tangu mwaka 2022. Shukrani kubwa kwa Alhaji Jabil Shekimweri, mwanachama hai wa klabu ya Simba, kwa kuanzisha, kwa kuwa mdau wa kwanza kwenye mkoa wetu, kwenye jiji letu la Dodoma, kuwa mfadhili wa kwanza katika kufadhili na kuratibu ufanyikaji wa midahalo hii. Na kwa kweli tangu kuanzishwa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ukiona watu hawapigi makofi ujue ni washabiki wa Azam. Mashindano haya yamekuwa yakifanyika kila mwaka na kama nilivyosema kwa uasisi na ufadhili wa Alhaji Jabil Shekimweri ambaye ni mkuu wa wilaya ya Dodoma na wadau mbalimbali wa mapambano dhidi ya rushwa katika jiji la Dodoma, zikiwemo taasisi za fedha, hususan wenzetu wa NMB, wanasema popote ulipo tupo. Aidha, kwa mwaka 2022 shule ya sekondari Maria Di Matias ndio iliyoibuka kidedea kwa kuwa mshindi wa kwanza wa mashindano ya mwaka huo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mwaka 2023 shule ya sekondari Bunge ndio waliokuwa kinara kwa kuwa washindi wa kwanza. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mwaka huu 2024 kitendawili bado kimetegwa, kitateguliwa baada ya mashindano haya. Ni imani yangu kwa shule za sekondari, shule ya Maria Di Matias na Bunge wanaweza kafanya kama kawaida yao. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mwaka huu shule zote za msingi na sekondari pamoja na vyuo vya kati na vyuo vikuu 17 vitashiriki katika midahalo hii. Aidha, katika uzinduzi huu wa siku ya leo zipo shule wakilishi ambazo ni Bunge, Msalato, Dodoma Sekondari, Bihawana, Viwandani. Pia tuna vyuo vikuu vitatu ambavyo leo vitashiriki kama wawakilishi katika uzinduzi huu. Vyuo hivyo ni University of Dodoma, Chuo cha Mipango na chuo cha Mtakatifu John University. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na kufanya uzinduzi huu wa leo, vyuo hivi vikuu nilivyovitaja hapa pamoja na vyuo vingine vitano wako wanashiriki katika Sepesha Rushwa Cup ambayo inaendelea, na kesho ndipo tunapohitimisha tutampata mshindi wa kwanza. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, ikikupendeza tunakukaribisha pia kama utaweza kufika ili ujionee vijana hawa nini wanakifanya. Wamekuwa ni mabalozi wazuri sana wa mapambano dhidi ya rushwa. Aidha, zoezi la mashindano na mdahalo litaendelea kuanzia leo kwa kupitia michakato mbalimbali shindanishi na kupata shule ambazo zitaingia katika fainali. Katika uzinduzi wa leo, mada zitakazojadiliwa leo hii ni hizi zifuatazo, Mheshimiwa mgeni rasmi. Katika shule za sekondari, mada itakayojadiliwa ni taasisi za dini zina nguvu kubwa ya kumaliza tatizo la rushwa, matumizi mabaya ya dawa za kulevya na uvunjaji wa haki za binadamu kuliko sheria. Hii ndiyo mada ambayo leo itajadiliwa.
Na kwa upande wa vyuo vikuu, mada itakayojadiliwa leo ni ukosefu wa uzalendo, kuchangia ushiriki hafifu wa wadau katika kukuza vitendo vya rushwa, katika kuzuia vitendo vya rushwa, matumizi ya dawa za kulevya na kulinda haki za binadamu na utawala bora. Mada hizi zinatukumbusha kuwa wazalendo, utii wa sheria na kufuata miongozo ya dini. Aidha, lengo kuu la kufanya midahalo hii ni kuendeleza msukumo na ushiriki wa jamii katika mapambano dhidi ya rushwa kwa kuhamasisha jamii, hasa kundi kubwa la vijana wetu, kufahamu tatizo na madhara ya rushwa katika jamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, TAKUKURU mkoa wa Dodoma inawataka washiriki kutambua wajibu wao katika kuzuia rushwa nchini kwa kuwajengea ujasiri na uzalendo wa kukemea vitendo vya rushwa nchini kwa kutoa taarifa kwa mamlaka zinazohusika, hasa ukizingatia kuwa kwenye jamii iliyo na mmomonyoko wa maadili, kurudisha au kutunza uadilifu ni gharama kubwa, na hii ndiyo dawa pekee ya kupata jamii inayochukia rushwa. Hivyo uadilifu unatakiwa kujengwa kwa jamii yetu kuanzia shule za msingi hadi vyuo vikuu ili kupata jamii yenye moyo wa uzalendo. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni matarajio ya taifa na serikali yetu kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni matarajio ya taifa na serikali yetu kwamba wanachama wa klabu ya wapinga rushwa ni makamanda wa vita dhidi ya rushwa, ni mabalozi wetu wazuri wanaotuwakilisha katika jamii popote watakapokuwepo, kutokana na mafunzo thabiti yanayotolewa kwao kutoka kwa maafisa wa TAKUKURU kwa kushirikiana na walimu walezi wa klabu za wapinga rushwa nchini. Hivyo mdahalo huu utaendelea kuwaimarisha katika kutekeleza majukumu yao kama wanachama wa klabu za wapinga rushwa na Watanzania walio wazalendo. Kila mmoja wetu atimize wajibu wake. Kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu.